Assalamu alaikum warahmatullah. Nyumba yetu hii inauzwa na nyumba ipo maeneo ya baina ya Jumbi, Tunguu na Fuoni Kibondeni. Nyumba yetu hii sasa hivi imeshamaliza na nyumba hii ina vyumba vitano, jumla ina vyumba vitano, vyumba vitatu vina master yake na vile vile ina jiko na store yake, na vile vile ina kumbi mbili, dining na sitting room. Nyumba ina full tiles, ina mafeni, ina kisima na vile vile ina sehemu ya laundry, yani sehemu ya kufulia nguo. Nitakuonesha zote moja baada ya moja. Na hii ni parking ya gari. Hicho hapo ndo chumba cha nje na jiko lake. Huu ni mlango wa mbele. Hapa ni parking ya gari, na pale mbele unapoona kwenye ngazi ile kisima. Kwa hiyo wacha tuone ndani jinsi nyumba ilivyo. Huu mlango wa mbele, ukiingia hapa pana ukumbi mkubwa huu. Huu ni ukumbi wetu mkubwa. Nyumba ni mpya bado, mwenyewe anauza na ameanza milioni 165 na maelewano yapo. Nyumba yetu ni hii, ni mpya, feni hilo hapo na fitting za AC zimo, kila kitu anakufungia isipokuwa AC tu hazimo. Na hapa hii mlango huu unaoona huu ndio unagawia, ukitaka kwenda jikoni unapita hapo. Huu ni ukumbi wa kulia, ambapo katika huu ukumbi hicho hapo ni choo cha public. Hicho ni choo cha public kipo katika ukumbi wa kulia, na hii ni corridor ya kwenda vyumbani, vyumba vinne vile pale ambavyo huu ndo ukumbi mkubwa na mlango wa mbele. Katika vyumba vinne hivi samahani, huu ni ukumbi wa kulia na hichi hapa ni choo chake cha public, kiko katika ukumbi wa kulia. Choo kina hita na fitting zake zote zipo full tiles. Choo chetu hicho kama unavyokiona, na mfereji yake ni hiyo hapo, na juu huko zipo fitting za hita. Mwenyewe anataka milioni 165 mpaka milioni 160. Hii ni korido ya kwenda vyumbani kama unavyoiona hiyo milango kwamba vyumba ni vinne, viwili upande huu, viwili upande huu huku. Chumba kimoja tu katika vyumba hivi ndo hakina choo ndani, yani hakina master. Vilobakia vyumba vitatu vyote vina choo na mfano wake ndo kama huu. Hii hapa ni master yake ya chumba hichi kama unavyokiona. Vyote yani vyoo vyake vina ramani hii na vitu unavyoviona katika choo hichi na vyumba vingine vipo kama hivi. Choo chake kama hichi, maji yanatoka kwa sababu nimekwambia kuna kisima na mfereji huo wa shawa wapo, vitu vyote vipya ni kwa ufupi. Mwenyewe anauza hii nyumba ya kisasa na ipo Fuoni. Tunasema Fuoni Kibondeni, unaweza kusema ipo Jumbi, unaweza kusema ipo Tunguu, karibu na Tunguu. Ndege zinapita jamani, kwa hiyo tu yani razi zikipita ndege ndio hivyo tena. Kwa hiyo hichi chumba chetu cha kwanza kama unavyokiona, nyumba ina vyumba vitano. Chumba cha tano kipo nje, ambacho chumba hicho mfano kwa wale ambao wamejaliwa uwezo, labda wana dada wa kazi au wana mlinzi, kwa hiyo chumba kile kinaweza kuwa kina matumizi hayo, au kuna watoto wa kike na wa kiume. Sasa mtoto wa kiume labda kashakuwa mkubwa, unaweza kumtengea chumba chake ambacho kile kilichokuwepo jikoni kule, nitakuonesha vyote kipo jikoni, ambalo jiko letu lina store yake. Kuna store na jiko, nitakuonesha. Hii hapa ni mashine ya maji, kama nilivyokueleza kwamba nyumba ina kisima na mashine yake ya maji ndio hii hapa jamani. Kwa hiyo mtu anahamia tu humu, anahamia tu katika nyumba yetu hii. Nyumba inauzwa, nyumba bado ni mpya, haijahamiwa, haijakaliwa hata na mtu mwingine.
Ni corridor kama nilivyokuambia, kuna milango miwili, kuna mlango mkubwa wa mbele na mlango ule kule ndo mkubwa wa mbele, na huu hapa ni mlango ambao unaendea jikoni. Huku ndo kuna ukumbi wa kulia na choo cha public. Wacha tuone jiko la nje na chumba cha nje. Hili ni jiko la nje, hili ni jiko la nje. Ukitokea mlango huu hapo kutoka katika nyumba kubwa. Kwa hiyo wacha tulione hili jiko letu na hapa pa kuoshea vyombo. Wacha tulione jiko letu. Jiko letu ni hili. Kiingia ndani full tiles, jiko la kisasa, maji yanatoka hapa. Mwenyewe anauza. Aliona jiko letu hivi lilivyo. Yaani hapo unaweka tu vitu vyako, maji yanatoka kama nilivyokueleza, unaona hayo maji yanatoka bila wasiwasi. Kwa hiyo hili jiko na store yake ndio hiyo hapo, jiko store hiyo hapo. Na hapa kuna mlango wa kuja jikoni na mlango wa kwenda wa kuingia huko store. Kwa hiyo unaweza ukapitia jikoni au unaweza ukapitia kwa nje kuja store, yani unapitia mlango huu hapa. Hapa tunakosha vyombo. Hichi hapa ndio hicho chumba kimoja nilichokuambia anaweza kukaa dada wa kazi au una mlinzi. Hichi chumba kina choo chake. Ndio maana nikakwambia nyumba ina vyumba vitano, vinne kule, nyumba kubwa na cha tano ndo hichi hapa, na hii hapa ndo master yake. Hii ndo master. Hichi ni choo cha labda dada wa kazi au una watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wa kiume anaweza akakaa humu, au mfano yani matumizi ni mengi, lakini haya ni miongoni mwa hayo matumizi ninayokuelezea. Kwa hiyo hapa unapita kuelekea, naenda kukuonesha sehemu ya laundry, sehemu ya kufulia. Yani ipo sehemu ya kufulia na fitting zake zishawekwa, ambayo iko ubavuni, ipo ubavuni katika hicho choo, na tenki yetu lita 3,000. Unaona hapa ndio sehemu ya kufulia nguo. Hichi ni kikorido maalum kimewekwa kwa ajili ya kufulia nguo, na fitting zake ndio hizo hapo. Unaweka mashine yako ya kufulia nguo hapo, unafua nguo, yani ni laundry ambayo iko pembezoni mwa hii nyumba. Na hapa pana store unaweza kuwekea vitu na mnara wa tenki ya maji. Nyumba bado ni mpya na ina fensi. Mwenyewe anataka milioni 165 mpaka milioni 160. Kwa mtu ambaye uko serious anamuuzia. Hichi ndo kisima nilichokuambia, kisima chetu ni hichi, kinatoa maji, na hii ni parking ya gari yako. Na hilo ndo geti letu la kutokea nje. Wacha